Nasoro Hamisi.
Bas, hiyo inaua.
Unajua wewe ngoja tu. Sikiza sasa hivi anaenda kwa Kiarabu. Hata atachukua dakika moja. Na hii swali umeuliza mara sijui 700 au mara mia ngapi? Mimi huona kwa YouTube yenu huko ya kikafiri. Ndio bahati sasa tumekutana hivi kukurukakara. Na leo umekutana na mimi. Tuone kama hiyo Kiarabu itafanya kazi leo.
Mwalimu 3 50
Bashir, ongea na umsaidie na
Tano.
55, mwalimu niko hapo.
mwenda haraka haraka.
Ehe.
Inasema ya kwamba baada audhu billahi minash shaitani rajim, na vitimbi vya Allah mtukufu kwao ni pale aliposema Allah mtukufu kumwambia Isa, mimi nitakutwaa
Eh. Ehe. Eh. Ehe. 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 Naam. Eh. Ehe. Ehe.
kutoka kwenye ardhi bila ya kupatikana na baya lolote, nitakuinua mpaka kwangu kwa mwili wako na roho yako, nitakuokoa na watu waliokukanusha, na nitawafanya wale waliofuata wewe, yani walio kwenye dini yako na kufuata yale uliyokuja nayo kutoka kwa Allah mtukufu, yani dini na bishara ya Mtume Muhammadin, rahma za Mwenyezi, rahma za Allah mtukufu na amani zimshukie.
Eh. Eh. Ehe. Eh. Ehe. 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 Eh. Ehe. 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 Eh. Ehe. Mpe mic.
Niliuliza nini?
Umeona tatizo lako? Hata hujui umesema upewe mic ya nini? Ushaanza kuongea. Hata sijasema ushaanza kuongea.
Mimi nilikuwa nimeuliza.
Ulikuwa umeuliza nini?
Na uzuri wewe mwenyewe unasema, hebu kwanza msomaji wenu Qur'ani 12:2 soma.
Ya kazi gani?
Si ngoja kwanza haya isomwe.
Hatuendi hivyo. Hizo sio namba za gari.
Ngoja
Ndugu yangu,
Nani?
XP
sikiza.
Wacha wasaidie.
nisikilize kwanza.
Sikiza, hatuendi hivyo. Hatuendi hivyo.
XP hapo nataka tutumie akili ama vitabu.
Hakuna cha kutumia akili wala nini. Hapa tunachokitumia, umetoa sura ya 3 aya ya 55. Hata tujaanza kujadili unatukimbiza kwa sura ya 10. We are not going that way. Hatuendi hivyo. Sasa tuelewe hii ndio tuende kwingine.
Niliuliza, ngoja, niliuliza maana ya kutimiziwa muda, ukaniletea tafsiri, sivyo?
Ehe. Maana ya kutimiza muda. Ehe. Eh.
Hapa kuna Farsi, hapa kuna Barwani, na hizi zote ni tafsiri.
Eh. Eh. Eh.
Tukitaka tuelewe Qur'ani inabidi turudi kwa lugha yake asili ya Kiarabu.
Ehe. Umesikia?
Waislamu saizi mkitaka muelewe Qur'ani mtaitafuta kwa Kiswahili ama kwa Kiarabu.
Sikia? Eh. Ehe. Haya, enda kwa Kiarabu.
Kwa hiyo turudi kwa lugha asili ya Kiarabu.
Enda kwa Kiarabu.
Hebu 12:2 kwanza Qur'ani, kisha turudi hiyo aya.
Hatuendi huko 3:55 Qur'ani. Nimekwambia hizo si namba za gari.
Aya mimi naipiga kwa kichwa. Suratu Yusuf inasema inna anzalnahu Qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun, hakika Qur'ani iliteremka katika lugha ya Kiarabu ili muweze kufahamu. Sasa hiyo 3:55 nataka msomaji wenu anisomee kwa Kiarabu, kisha niulize tena.
Mpe maiki, hata mimi naweza kukusomea.
Sijasema wewe, si mna msomaji hapa?
Oh, mpe maiki. Mpe.
Haya mwalimu. Haya sema mwalimu.
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فاحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
Anayo.
Qur'ani inasema idh qala Allahu ya Isa, pale Mwenyezi Mungu aliposema kumwambia Yesu, inni mutawafika wa rafi'uka ilayya. Hapo kuna maneno mawili inabidi tuzingatie. Ndio maana kwa Kiarabu kuna balaa, kuna imla na kuna nahwi, ili upate kuelewa. Huwezi chukua neno yenye imeanza uiangushe chini alafu uchukue neno ya pili. Neno ya kwanza inaanza neno tawafa, nitakuua. Kisha kuna kuja neno ya pili rafaa, nitakuinua. Je, swali, kama Yesu aliinuliwa, mbona ilikuwa afe ili ainuliwe? Ndio nikauliza nini maana ya kutimiziwa muda?
Ampe maiki. Qur'ani imesema ini mtawafika warafiuka ilayya.
Sasa wewe ndio unataka kuitafsiri unavyotaka kwamba tawafa kwanza afe, alafu rafiuka ainuliwe. We boss. Yaani wamesoma kuliko walioandika, waliotafsiri Qur'an. Sheikh Nasoro mjibu, soma hapo hapo tafsiri.
Inasema mwalimu, inasema mwalimu,
Kama ulisoma kuliko Sheikh Nasoro haungenidadi.
inasema na vitimbi vya Allah mtukufu kwao ni pale aliposema Allah mtukufu kumwambia Isa bin Maryam, mimi nitakutoa kutoka kwenye ardhi bila ya kupatikana na baya lolote,
Mimi nitakutoa katika ardhi bila kupatikana na balaa yoyote,
nitakuinua mpaka kwangu kwa mwili wako na roho yako,
nitakuinua mpaka kwangu kwa mwili wako na roho yako.
nitakuokoa na watu waliokukanusha.
Tulia sasa, ili uonekane mkweli, nipatie andiko katika Qur'ani wapi Yesu kafa. Tusishindane hapa kwa lugha.
Oh, unauliza swali nzuri. Na uzuri hizi tafsiri zote tunazozitumia, na mimi nitatumia tafsiri, si wewe umetumia tafsiri, nitatumia tafsiri tatu. Tafsiri ya kwanza nitatumia tafsiri al-Azim ya Sheikh Ibn Kathir.
Iko wapi?
Niko na soft copy na ukitaka hard copy nitakupia. Sasa hivi dunia ni kidogo, Muislamu yoyote nitamwambia download, kama yangu utaikataa.
Toa. Toa. Tunatumia.
Tafsiri ya pili nitatumia tafsiri ya Jalalain.
Sikiza. Sikiza, sikiza. Usitishie watu na majina ya mashehe wakubwa wakubwa. Hata hao wenye wako hapo mezani hebu ngoja, ngoja.
Kina Farsi ni mashehe wadogo.
Wadogo kwako.
Ni ukweli katika ulimwengu wa kisomi huwezi toa fatwa na Farsi.
Mpe maiki. Mpe maiki. Mpe maiki. Mpe maiki. Leta shehe wako hapo mezani tutumie kitabu yake. Hao wenye wako hapo mezani ndio sisi tunatambua. Wametafsiria kwa Kiswahili ndio tukaelewa. Kweli au si kweli Waislamu? We kama ni wadogo, ni wadogo kwako.
Acha atoe na mimi nitatumia tafsiri ya Ibnul Qayyim al-Jauzi. Nitumia Qurtubi.
Mimi nangoja hiyo tafsiri.
Nitumia Atantawi.
Nangoja hiyo tafsiri.
Nitumie Asharawi. Wewe unatisha tisha nini? Angalia huyu.
Unajua hiyo mapito anataka kupita na nimeshapita sana ndani.
Acha kututisha. Usitutishe hapa, nimekaa hapa kidume, toa.
Mimi nasubiri wala sijakataa. Si utoe.
Mimi kwanza kabla sijaenda hapo ninarudi kwanza kwa Baruani, kisha ndio nirudi huko, maana hakuna tafsiri ambayo utasema mimi nitabahatisha.
Aya, mpe.
Aya hiyo 3:55 Baruani, kisha uangalie vyenye nina kuletea vitu huko mbele.
Aya.
Wewe leta, hii ni mutawafika, ina maana nyingi. Usitulete hapa Kiarabu gushi.
Mimi namshangaa, unajua we Abbas, unajua kitu moja, huyu jamaa kwa ukafiri wake anafikiria kwamba hii mapito huo wanapita, sisi walimu hatuangalii wala hatupitii.
Alafu mwalimu. Naam. Ati.
Mimi wakati wa kwanza niliposikia Mkristo anakuja, kafiri mmoja yule alikuwa imamu
Naam. Ule Timotheo.
Timotheo, wakati huo nina miezi 3 nimesilimu, tukiwa katika mji wa Kitui na Salim Deda.
Naam.
Mara nikasikia wao leta tafsiri ya Ibn Kathir, amekuja nao naniyo Timothy.
Hey.
Nikasikia alivyopita ndani, karibu nirudi kanisani.
Haya.
Wacha niende kuipitia, nikapata kumbe amedokoa dokoa tu maneno tu, kama vile dini yao ni ya kudokoa dokoa. Kwa hivyo hii mapito unakuja nayo kwangu ina over 12 years nilipita huko, hata sina haja nayo.
Aini
Na nataka kutembea juu yake.
tushaitembea kule. Alafu anakuyu mchanga kwa lugha. Ati huwezi tanguliza mutawafi kabla ya rafiu. Unaweza kwa lugha. Neno imetumia ni wau la atfi. Wau hiyo la yastafidu tartib. Usituletee. Ingekuwa ni thumma ungekuwa kiboko. Tena singesema tutembee hapa kinahawi. Usituletee hapa. Wewe namna gani wewe? Haya twende mwalimu wapi? 3:55.
3:55.
Pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha na sio kisha na nitakunyanyua kwangu.
Haya. Shida.
Kwa mujibu ya hii aya, maana hapa tumesoma tafsiri tatu na tafsiri moja ndiyo imekuja kulingana na aya inasema mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu. Maana ya kufisha ni nini?
Ndio nikakuuliza kwa mujibu wako na hiyo aya na unavyoielewa, unamtaka kutueleza kwamba Yesu kafa, sawa?
Si mimi, Qur'ani. Si mimi.
Kwa hivyo Qur'ani inasema Yesu kafanyaje?
Ambaye arudie 3:55.
Hata ukijaribu kuepa, mimi nishakuona.
Qur'ani ni yenu, sijaenda kwa Biblia.
Nimekuonea 18. Mpe maiki.
Maana kama hautaelewa Qur'ani haina haja nikusomee Biblia.
Mpe maiki.
3:55.
Nasikiza ndugu yangu Paul. Paul, sikiza. Let me warn you kwa uzuri tu. Katika walimu ambao huwezi kuja ukaingia katika Qur'ani, nitafute kusafisha Qur'ani na Biblia, mimi siwezi. Naweza safisha Biblia na Qur'ani, lakini hakuna siku naweza safisha Qur'ani na Biblia. Huo uchafu huko. Qur'ani imekamilika. It can stand for its own. Kama ulikuwa unatarajia naenda kwa Biblia, sio umekuja katika Qur'ani. Humo humo ndo tutakutolea ukafiri. Siendi kwa Biblia, mimi tutafute nini huko? 3:55 Qur'ani.
Aya 3:55 inasema pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha.
Mpe mic. Mwenyezi Mungu anasema atamfisha nani?
Nabii Isa wapi kamfisha?
Wapi kamfisha?
Oh, unataka tujue wapi kamfisha? Qur'ani 5:117.
Asante. Si unaona kazi hiyo?
Oh, kumbe hapo ilikuwa hajakufa anatusumbua bure.
Oh. Alikuwa anajua pe inaenda, ndo anajaribu kurudisha kwa Biblia. Ndio ushabanika hivyo.
Tafsiri zishakufa.
Ndio ushabanwa.
Tafsiri zishakufa.
Ndio ushabanwa.
Kuja kututisha tisha hapa.
Wewe si ulikuja kubanana hapa. Ndio ushabanwa. Tuone kama unatoka humo.
Shabanwa. Haya 5:117 inasema hivi: sikuambia lolote ila ile ulioniamrisha, nayo ni muabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi. Inaendelea kusema, na mimi nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao, na uliponifisha ukawa wewe ndiye mwangalizi juu yao.
Mpe mic.
Wewe umeniuliza wapi Mwenyezi Mungu kamfisha Yesu. Hiyo aya inasema uliponifanyaje?
Uliponifisha.
Kwa hiyo alikuwa amekufa ama alikuwa bado hajakufa?
Wapi kafishwa? Swali yangu iko pale pale.
Wewe ngoja wapi?
Sikiza, ngoja, ngoja, ngoja. Sikiza, mpe maiki.
Ngoja, kulingana na Qur'ani unataka aya nyingine teremke ama tusome hiyo ambayo ilikuwa imeteremka?
Mpe maiki. Mpe maiki 116 hapo hapo.
Ama mwalimu hata
Unafikiri ujanja wako si hujui? Habari za siku ya kiyama unataka kufanya zishafanyika. 116 hapo hapo.
wacha nitumie Nasr Khamis.
Msomaji.
Nakumbuka pindi atakaposema Allah mtukufu aliyetukuka siku ya Kiyama.
Mpe maiki. Hizo ni habari za siku gani?
Mnachekesha sana, unajitekenya na mwenyewe unacheka.
Sasa sio ndio umecheka hapo? Mimi sijacheka.
Mimi nimetoa kwa Baruani, msomaji wako anaacha kusoma tafsiri yenye mimi nimemwambia asome, anasoma kulingana na yeye.
Mpe maiki.
Ndio maana nimewaambia mnajitekenya na wenyewe mnacheka.
Mpe maiki. Mpe maiki, soma kwa Baruani. Wewe unafikiri kuna shehe atakutetea ukafiri wako?
Kumbe anaona inamfinya.
Anaona inamfinya.
Oh, wacha tena na hii hapo.
Soma huko huko anakotaka. Wewe unafikiri kuna shehe atatetea ukafiri wako?
Na pale Mwenyezi Mungu, naam,
Ngoja msomaji. Unajua juzi Sasaka alisema hana haja ya kuongea na huyu. Na mimi kama ex-pastor nataka kumuonyesha kapotea. Ni mpumbavu tu. Wewe umempeleka huko. Mkristo siwezi mwambia Mkristo ni mpumbavu, lakini huyu mpumbavu wake leo mpaka niumalize hapa.
Hiyo pumbavu leo itamtoka.
Wewe sina huruma na wewe.
Hata mimi sikuhurumii.
Nikikunyamazia sikuonee uzuri. Lazima nikutoe upumbavu. Sijui atio Baruani. Sasa Baruani nafikiri atakutetea ukafiri wako.
Hapa kutetei.
Ndio alifanya ukaritadi. Ona huyu.
Barwani mwenyewe anatumia tafsiri yake Muislamu.
5:116.
Yeye ndio angeona kwanza awe Mkristo. Na pale Mwenyezi Mungu atakaposema.
Na pale Mwenyezi Mungu tatu. Kuna wewe Muislamu na kuna Wakristo watatu na kafiri mmoja.
Naam. Kuna Wakristo watatu, kafiri mmoja, hatumtaji. Haya. Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
Nitakutimizia muda wako wa kuishi.
Hawatakuua, hawatakuua, hawatakuua.
Hawatakuua, hawatakuua. Andiko nani ametoa?
Yeye
Hebu patia mtu mwenye swali hapo.
wameogopa.